Matoleo ya Infinix Note 8 ambayo yameingia sokoni rasmi mwezi Oktoba mwaka 2020 ni maboresho ya simu za Infinix Note 7 ambazo hizi ziliingia sokoni rasmi mwanzoni mwa mwaka 2020. Matoleo haya yapo ya aina mbili. Toleo la kwanza ni Infinix Vanilla Note 8 na toleo la pili ni Infinix Note 8i. Haya ni moja kati ya matoleo ya Infinix ambayo yana sifa nzuri na bora zaidi. Na hapa nimekuletea tofauti zilizopo kati ya matoleo haya mawili, kwa sababu simu hizi zinataka kufanana sana ukiziangalia kwa muonekano wa nje, lakini kuna baadhi ya tofauti hususan uwezo wa ndani. Mimi ni Abdalla Magana, ungana nami hadi mwisho upate kufahamu tofauti za simu hizi mbili pamoja na bei zake. Enjoy. Sasa tuangalie tofauti zilizopo kati ya simu hizi mbili, kati ya Infinix Note 8 almaarufu kama Vanilla Note 8 na simu ya Infinix Note 8i. Nikianza kwa upande wa uwezo wa kamera, hususan kamera za mbele, simu hii ya Infinix Note 8 almaarufu kama Vanilla Note 8 yenyewe ina kamera mbili kwa mbele. Kamera hizi zina uwezo mkubwa tu, kamera kuu ikiwa na megapixel 16 na kamera ya pili ikiwa na megapixel 2. Na kamera hizi ni muundo wa pill notch. Na kwa upande wa simu ya Infinix Note 8i yenyewe ina kamera moja kwa mbele ambayo hii ina megapixel 8 na kamera hii ni muundo wa tiny notch. Na kamera hizi zote zina uwezo mkubwa tu wa kuchukua video za 4K. Kwa upande wa uwezo wa kamera za nyuma ni kwamba simu hizi zote mbili zina kamera 4 kwa kila moja, isipokuwa kamera hizi zimetofautiana tu uwezo wa megapixels hususan kwenye kamera kuu. Simu ya Infinix Note 8 almaarufu kama Vanilla Note 8 yenyewe ina kamera kuu yenye uwezo wa megapixels zipatazo 64, kamera ya pili ina megapixel 2, kamera ya tatu ina megapixel 2 na kamera ya nne ina megapixel 2 pia. Na kamera hizi zina quad LED zikiwa na uwezo wa kuchukua video za 4K. Na kwa upande wa simu ya Infinix Note 8i yenyewe ina kamera kuu yenye uwezo wa megapixel zipatazo 48. Kamera ya pili ikiwa na megapixel 2, kamera ya tatu ikiwa na megapixel 2 na kamera ya nne ina megapixel 2 pia. Na kamera hizi zina LED flash na zikiwa na uwezo wa kuchukua video za 4K. Kwa upande wa sifa za kioo, yani display, simu hizi mbili zina uwezo sawa wa resolution za kioo. Simu hizi zina resolution ya 720 kwa 1640 kwa kila moja. Lakini kwa upande wa size ya kioo ni kwamba simu hizi zimetofautiana. Simu ya Infinix Note 8 yenyewe ina kioo kikubwa cha inchi 6.95, kioo ambacho kina HD+, na kioo hiki ni cha IPS LCD kikiwa na uwezo wa kuonyesha rangi milioni 16. Lakini simu ya Note 8i yenyewe ina kioo cha inchi 6.78 ambacho ni kidogo kwa simu ya Infinix Note 8 almaarufu kama Vanilla Note 8. Kioo hiki pia ni cha HD+. Kwa upande wa uwezo wa ndani, simu hizi zina uwezo sawa wa mfumo endeshi. Simu hizi zinatumia mfumo endeshi wa Android ya 10 kwa kila moja, lakini zimetofautiana tu kwenye uwezo au ukubwa wa RAM na ROM. Simu ya Infinix Note 8 yenyewe ina RAM kubwa ambayo hii ni RAM ya GB 6 pamoja na uhifadhi wa ndani yani ROM ya GB zipatazo 128. Lakini simu ya Infinix Note 8i yenyewe ina RAM ndogo pamoja na ROM ndogo kuliko simu ya Infinix Note 8. Simu hii ya Infinix Note 8i yenyewe ina RAM ya GB 4 pamoja na uhifadhi wa ndani yani ROM ya GB zipatazo 64. Kwa upande wa sifa nyingine muhimu za simu hizi mbili, nikianza kwa upande wa data, simu hizi zote mbili kati ya Infinix Note 8 na Infinix Note 8i zina uwezo sawa wa data. Simu hizi zote mbili zina sapoti mtandao wa 2G, 3G na 4G LTE. Na simu hizi zote mbili zina sehemu ya fingerprint. Kwa upande wa uwezo wa betri, simu hizi zote mbili zinatumia betri zisizotoka, betri ambazo zina uwezo sawa kwa kila moja. Simu hizi zote mbili zinatumia betri ambazo ni aina ya lithium ion zikiwa na uwezo wa 5200 mAh, na betri hizi zina teknolojia ya fasting charge ya wati zipatazo 18, teknolojia ambayo inazifanya betri hizi ziweze kujaa kwa haraka zaidi. Kwa upande wa bei, simu hizi za Infinix Note 8 almaarufu kama Vanilla Note 8 na Infinix Note 8i zinatofautiana kwenye upande wa bei. Simu ya Infinix Note 8 almaarufu kama Vanilla Note 8 Yenyewe inauzwa kwa bei ghali kidogo. Simu hii utaipata nchini Kenya kwa shilingi 21,637, ambayo ni sawa na pesa ya Tanzania shilingi 461,000. Lakini simu ya Infinix Note 8i yenyewe inapatikana kwa bei nafuu. Simu hii inauzwa nchini Kenya kwa shilingi 16,200, ambayo ni sawa na pesa ya Tanzania shilingi 345,000. Kumbuka bei hizi zinaweza kubadilika kutokana na kupanda au kushuka kwa viwango vya kubadilisha fedha. Na hizi ndizo tofauti zilizopo kati ya simu hizi mbili, kati ya Infinix Note 8 na Infinix Note 8i. Kama utakuwa na chochote unataka kushare nami, basi usisahau kudrop comment yako hapa na usisahau kusubscribe pamoja na kushare.